Atakuumiza. Bwana Yesu asifiwe. People look for their needs. Ukimwambia mtu Mungu atakusaidia, na jana amelala na njaa, na leo amekutana na wewe ukamwambia Mungu anakusaidia, akalala na njaa, anasema hivi, hawa ni wale wale. Lakini ukimwambia Mungu atakusaidia ukampa kipande cha mkate, anasema hapa kuna kaafadhali. Ameniambia Mungu atanisaidia na akaonyesha kwa vitendo. Ndio maana tunahitaji kanisa kuwa so powerful, kuwa tajiri, ili wale walio katika ulimwengu ambao hawana majibu ya maswali hao, kanisa litoe majibu, kanisa liseme okay, umeteseka lakini shika hii kale kwanza. Okay, umeteseka lakini pamoja na hayo chukua hii, funga ile jeraha lako, lakini umeteseka, ngoja nikusaidie, nikupe wakili akusaidie juu ya kesi yako. Sio maneno matupu, sio maneno yasiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Roho wa Bwana akija juu yako, yale ya kwako yote yatapukutika. Makusudi yake ndiyo yatakayosimama, na makusudi ya Roho Mtakatifu aliyeingia ndani ya Kristo ni kuwahubiri wanyenyekevu habari. Wenye viburi hatuwataki, ni wanyenyekevu. Sio mimi niliyesema siwataki. Neno linapobagua likisema wanyenyekevu, which means kwamba wako wasio wanyenyekevu, wako wenye shingo ngumu, wako kwenye viburi. Hao watakumbana na mkono wa Bwana, hao watakutana na consequences zao. Lakini wale wanyenyekevu